Amani iwe nanyi.
Amani haiwezi kupatikana iwapo wewe hutaki amani. Ujumbe wa mjukuu wangu uliupata,
Ndiyo, niliupata.
ila ulipuuzia.
Hapana, mara tu alipoondoka mjukuu wako waliaga.
Kama umeificha kwa manufaa yako binafsi, nafikiri unajua nini kitakachotokea.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Huku umeleta kufanya nini? Basi elewi. Basi tukarudi nyumbani.
Unachokizungumza wakati mwingine inaweza kuwa ni sawa. Tulikuja kwa mzee Ndimbo, lakini nashangaa mzee Ndimbo naye ametuleta kwa mjomba. Hapa nahisi lazima kutakuwa kuna kitu. Basi akirudi tumuage tuondoke.
Ndiyo, bora tukarudi nyumbani. Mwenzangu nakuona upo upo tu.
Haya bwana. Wewe binti, ngoja nakuja. Samahani. Habari yako? Naitwa Lugodisha. Ukipenda unaweza ukaniita Iyaga.
Hongera. Wananiita Mwasiti aka mchuzi wa mboga. Lakini sura yako ngeni.
Ni kweli. Nimetokea mjini Kahama, maeneo ya Masaki. Nilikuwa nimekuja hapa kijijini kumuona mzee Ndimbo. Lakini mambo yanaendelea hapa kijijini kama sielewi elewi hivi.
Huwezi kuyaelewa. Ila naamini hapo ulipo ni sehemu salama. Kwa usalama zaidi ni bora urudi mjini huko ulipotoka, uondoke hapa kijijini.
Unamaanisha nini?
Jamani, wakati nakuja mtoni nimekutana na kijana mmoja we mwenzangu ya kanisa, nikasimama we lakini nilikuwa natetemeka we yaani huyo kijana mwenyewe mkimuona afanani kabisa na hao vijana hapa kijijini wanaonuka moshi. Ni wa mjini.
We naye. Kwa hiyo alipokuita ndo kajua anakutaka au?
Kwendeni tena, tabakia hivyo hivyo.
Hey! Halo! Mbona mtaka kutoka mjini?
Mwasiti anapenda kujishaua.
Huyo mkaka mwenyewe anayemsema kutoka mjini hajakutana tena mtoto Rahma. Mbona mchumba tu yule?
Basi kila mmoja wenu apeleke ndoo safi kwanza kabla ya kupeleka kwake. Tumeelewana?
Ndio, tumeelewa.
Wewe Suzi, kwa nini unawajibia wenzio? Wewe hawana midomo.
Ndio, tumeelewa.
Vizuri.
Kwa hiyo mnanicheka?
Mjomba, mjomba, wale wageni wako wapi?
Wageni? Mbona sina ugeni wowote hapa nyumbani kwangu?